Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Kapata wapi hiki kitabu kinachotumika kusoma cha Qissa al-Mi'raj? Kimetoka wapi? Kimetengenezwa tu hivi hivi au kina dalili cha hadithi? Baada ya hapo ndipo bwana mkubwa anatufanyia muhadhara. Tani Fatwa. Ingia.
Assalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man walahu wa ba'du. Kakaangu Sheikh Abbas amenipa kazi, na hii kazi nilikimbia kweli, na magharibi nimeswali hapa hapa, lakini nilipomuona mlezi wetu Said Sheikh Ali Hassan nikasema yeye anatosheleza kwa yote na kwa namna yoyote na kwa nyanja yoyote na kwa pembe yoyote ile. Nikamuona vile vile baba yangu Sheikh Talibu, ndio maana nimekaa kule pembeni kule. Lakini sasa kuna watu wameniona, wamenivuta mbele, siwezi nikawakatalia. Kama nitakuwa mchache wa adabu munisamehe, lakini huenda malezi yangu nimevuka mpaka zaidi ya vile nilivyofundishwa. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hili, lakini nitoe faida ndogo kwa sababu kashaniambia kaka yangu Sheikh Abbasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika riwaya aliyopokea Imam al-Baihaqi, man qaraa ayat al-kursi fi duburi kulli salatin lam yakun bainahu wa baina an yadkhula al-jannati illa an yamuta fa idha mata dakhala al-jannata. Riwaya imekuja hivyo, ni katika miongoni mwa faida za Ayatul Kursi. Na hii Ayatul Kursi katika riwaya ya Ibn Abbasi, katika ile Mwenyezi Mungu alivyokuwa akimpa baada ya kumsogeza Mtume Muhammad kwenye lile busatul qurbi, katika ile sehemu ya kudeka, Mtume alipokuwa anadeka kwa Mungu wake, Mungu akamwambia nimekupa hiki, nimekupa hiki, nimekupa hiki, kama tulivyosomewa hapa.
Allahu Akbar.
Katika aliyomwambia kuna riwaya mbili. Kuna moja alimwambia a'taituka khawatima surati al-Baqara, nimekupa mwisho mwa surati al-Baqara, aya mbili zile. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, na ile la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat, mpaka mwisho kule. Aya mbili hizi ndio khawatima surati al-Baqara, mwishoni mwa surati al-Baqara. Kuna riwaya nyingine ya Ibn Abbas, Mtume aliambiwa a'taituka surat al-Baqara. Kwa hiyo ukisema surat al-Baqara maana yake ni sura mzima. Ukisema khawatima surati al-Baqara maana yake ni zile aya mbili za mwisho. Sasa ukisema surat al-Baqara miongoni mwa faida ni ayatul Kursi. Ndio hii Mtume amesema mtu ambaye kwamba atakayesoma surat al-Kursi, ayatul Kursi, ayatul Kursi fi duburi kulli salatin, baada ya kila swala, hakuna kitakachozuia kati yake na pepo isipokuwa kifo. Kwa maana yeye akishakufa moja kwa moja anaingia ndani ya pepo. Hii riwaya. Kuna riwaya nyingine, man qaraa ayatul kursi fi duburi, sio dubura kulli salati, Fi duburi kulli salatin tawalla rabbu qabda ruhihi. Hii riwaya nyingine Imamu Tabarani. Mtu atakayekuwa anasoma Ayatul Kursi baada ya kila swala akasoma Ayatul Kursi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo atakayetawala uchukuaji wa ile roho yake. Maulama wakasema maana yake, Imamu Suyuti akasema maana yake an ya'mura malakal mauti an yarfuqa bihi fi qabdiha, atamwamrisha Israel, ndo maana yake. Sio Mungu atatawala yeye atachukua roho, atamwambia yule Israel ile roho aichukue kwa upole, chukua pole pole. Hii ni katika faida. Faida nyingine ya Ayatul Kursi, Mtume amesema katika riwaya kutoka Imamu Tirmidhi, man kharaja min baitihi wa qaraa Ayatul Kursi ba'atha Allahu ta'ala ilayhi 70,000 min almalaikati yastaghfiruna wa yad'una lahu. Hadithi nayo, ukitoka nyumbani kwako kuwa na uradi wa kusoma Ayatul Kursi, ukiacha baada ya kila swala, unapotoka nyumbani tu soma Ayatul Kursi, piga mswaki wako, sema bismillah tawakkaltu ala Allah au bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, soma Ayatul Kursi. Unaposoma Ayatul Kursi, Mwenyezi Mungu anawaandaa malaika maalum wanakuombea msamaha, sio wanakuombea msamaha, vile vile wanakuombea dua. Faida nyingine alioniambia kaka yangu, amana rasulu, faida yake bima unzila ilayhi na la yukallifu Allah. Hivi ni katika aya ambazo kwamba zina faida kubwa sana. Riwaya imekuja Imam al-Baihaqi, inna Allah ta'ala kataba kitaban, inna Allah ta'ala kataba kitaban qabla khalqi as-samawati wal ardi bi alfai amin thumma nazala minhu ayatayn fala tuqra'ani thumma nazala minhu ayatayn khatama bihima surat al-Baqarah fala tuqra'ani fi darin thalatha layalin fayaqirru bihima ash-shaytan. Riwaya imekuja hivyo. Yaani ukisoma hizi aya hizi, amana rasulu la yukallifu Allah, hizi mbili hizi, kuwa na uradi wa kusoma nyumbani kwako. Ndio maana kuna riwaya nyingine Mtume kasisitiza tuwaamrishe wake zetu wazisome hizi aya na wazihifadhi na wawe wanazisoma mara kwa mara nyumbani. Mtu atakayekuwa ndio uradi wake anasoma usiku mchana usiku mchana usiku mchana usiku mchana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Qur'ani alivyokuwa kashaiandaa tayari kabla ya kuiumba aliteremsha aya mbili, ndio hizi mbili hizi, amana rasulu la yukallifu Allah, ambazo hizi aya amemalizia Surat al-Baqara. Hazisomwi ndani ya nyumba hizi aya, hazisomwi ndani ya nyumba siku tatu mfululizo, sikwambii kwa mwezi, kwa mwaka, siku tatu mfululizo. Alafu sheitani akaketi mule mule, atakimbia, ataondoka sheitani. Haina haja ya kwenda mchungaji fulani wala kwa padri fulani wala kiongozi fulani. Yani dumu na aya hizo tu mbili zinakutosheleza. Isipokuwa maulama wamesema kuna shida vitu viwili ndio mpaka inapelekea kwamba watu tunakuwa hivi vitu hatufaidiki navyo. Yamesomwa na Mtume, maulama wametuambia, moja, yakini hatuna. Utaamini utapewa kitu huko ulipokwenda kitakusaidia kama maji kama nini, hizi aya wala uamini. Mbili, maasi yamezidi ndio yanachangia mpaka hizi aya unaweza ukasoma hata msahafu mzima utasoma, lakini hazisaidii. Afwa minkum, naomba msamaha, nipo mbele ya mashehe. Kaka, nimetekeleza amri. Wassalamu alaikum.
Mashaallah, mjanja sana Sheikh Hussein, mjanja sana. Dakika zako 10 tu umeeleweka.
Hii ni Mtoro TV.